Nikamwelekeza njia ya kupita, akaingia hadi kwangu. Nikashusha mizigo, nikamshukuru, akasema asante. Akasema, Lisa, nimefurahi sana kukufahamu. Nikamwambia asante. Naomba basi namba yako ya simu. Niwe hata nakusalimia teacher kama utojali lakini. Nikamwambia tukionana safari nyingine nitakupatia. Justin alicheka akasema sawa. Najua hiyo siku utanikaribisha kwako pia. Mimi nikacheka sana. Basi Justin aligeuza gari yake akaondoka zake. Niliingia ndani nikawa natoa vitu na panga, mara mlango si ukagongwa. Nikasema karibu. Alikuwa ni dada Tuse. Nikamsalimia akaitikia akasema umerudi kumbe? Nikamwambia ndio, niambie. Akasema nilikuja dada wa kazi akasema umeenda sokoni. Ungeniaga basi ningekuagizia mdogo wangu. Nikasema nilienda tu ghafla dadangu. So unajua dada wa kazi hasemi, anasubiri vitu viishe kabisa ndani wala hata hasemi. Basi baada ya kumwambia hivyo dada Tuse akasema usijali. Mbona umeleta gari mdogo wangu? Dada Tuse aliposema hivyo kwanza mimi nikacheka. Nilimwambia nilitaka kugongwa na gari na yule kaka. Ndio akaona anipatie lift. Na kweli nimeshangaa. Kaka ananata yule. Anajisikia sana, hanaga story na mtu kabisa. Yeye akipita tukubadili magari tu. Nikamwambia dada Tuse, kwani unamjua? Akasema yeye namjua, anakaa huko chini. Kajenga nyumba kubwa. Mjumba wa maana. Nikasema mbona unaishi kama ananata? Mbona kama ni mcheshi mtu ambaye anapenda sana kuongea. Nilipomuuliza hivyo dada Tuse akasema wewe ni damu yake ndo maana mmeendana. Nikamuuliza kwani anafanya issue gani? Dada Tuse akasema hata sijui yule kaka anafanya issue gani, namuonaga tu. Mara na Nadia, mara Kruger, mara Prado sijui. Nikamwambia dada Tuse labda anafanya kazi ya garage kwa na test magari. Dada Tuse akaniambia amna wewe, ni mtu mwenye pesa zake japo anavaa simple sana. Nikamwambia sawa. Dada Tuse akasema kakuelewa yule itakuwa. Nikasema wapi na mimi? Mimi nina mikosi. Nina mikosi, nina suruali, hata sitaki kusikia. Na namba nimemnyima. Dada Tuse akasema we, kaka yule mtulivu nakwambia, hanaga time kabisa na mademu, yuko busy na issue zake huyo. Una mawenge tu wewe. Nikamwambia Dada Tuse, hebu tuachane nayo. Mimi sasa hivi nilipo nina amani. Basi tukapiga piga story sana tu. Ilikuwa ni weekend, hatimaye ikaisha. Jumatatu nikaenda kazini. Na kumbuka Teacher Chazi akaniita tutoke nje, eti ana maongezi na mimi. Nilijua tu Teacher Chazi huwa ananitaka sana tu hivyo, nikajua tu ni kuniimbisha tu kunitongoza. Nikamfuata, kabla sijamfikia simu yangu siliita namba ngeni, nikamwambia Chazi, subiri kwanza nipokee simu na kuja. Akasema poa. Ila akaniambia njoo kwanza mara moja, njoo kwanza mara moja basi. Nikasema wewe tulia bana. Mimi nikapokea simu. Ilikuwa ni sauti ngeni kidogo, ilisema hello, nikasema yes hello. Akasema Lisa, mbona hufanani na tabia zako? Nikacheka, nikasema kivipi? Hapo nasikiliza sauti nimjue ni nani. Alikuwa anaongea kwa utulivu sana. Alikuwa anaongea kwa utulivu sana, akasema tokea umesema utanipa namba tukionana ndo kawa unajifungia ndani. Lisa kweli? Nikacheka. Alikuwa ni Justin. Nikasema jamani, sikuwa na misele misele, yani sikuwa natoka toka. Akasema basi nimeitafuta namba yako angani hadi nikaipata. Justin alipozungumza hivyo nikacheka sana. Akasema naomba sana usio unakata simu yangu au hupokei. Lisa, mimi nimependa uwe rafiki yangu bana. Maana mimi nimeangalia list ya marafiki zangu naona kabisa ni ndogo mno. Naona faa kabisa kwa rafiki yangu. Kiukweli nikacheka nikasema sawa. Akasema asante. Sasa lini nikuone basi tuzindue urafiki wetu? Nikasema ngoja niangalie ratiba zangu nitakujibu. Kweli Justin akasema sawa. Basi akaniaga, nikasave namba yake, ndo nikaenda sasa kwa huyo Charles. Nikamwambia niambie Charles. Akasema nilitaka kukuomba msamaha bana. Nikamwambia umekosa nini? Akasema kuna jamaa kaniomba sana namba yako ya simu nikampa. Nikasema ni nani huyo? Akasema jamaa fulani hivi anakaa kule chini anaitwa Justin. Nikamwambia oh, kumbe ni wewe ndio uliotoa namba. Akasema ndio. Kiukweli Aliniomba sana msamaha Charles, hadi akanipa na pesa. Nikamwambia wewe, pesa zilimsaliti hadi Yesu, hivyo usirudie. Akasema ina noma. Basi nikaondoka. Justin kiukweli alikuwa hakauki kunicheki kwa simu. Mara message, mara napiga, mpaka nikakubali kuonana naye siku ambayo ilikuwa imefuata. Alikuja akanifuata home, tukaenda zetu mjini hoteli fulani hivi kupata chakula cha usiku. Niliagiza chips samaki. Maana mimi ni mpenzi sana wa chips sana, sana chips ya samaki napenda mno. Na wine pia. Kipindi hiko na kunywa pombe. Tulikula huku tukipiga story. Aliniuliza kuhusu mimi. Nikamweleza na watoto wawili, baba tofauti. Akasema okay. Akasema yeye ana mtoto mmoja na miaka 4, ila mama yake waliachana. Basi tuliongea sana. Mida ya saa 3 akanirudisha nyumbani. Tulizidi kuwa karibu sana. Tulifunga shule. Justin akaniambia anaomba. Aliniomba sana nimsindikize Dar es Salaam, kuna issue anaenda kuifanya. Akaniambia Lisa, tunaweza kwenda na mtoto. Mimi niliogopa. Da kama kidanesi, kwa nilikuwa naiogopa sana. Nikakataa. Nikakataa kata kata. Akasema basi atanikuta, nikasema sawa. Hapo kwake sijawahi kwenda kabisa kabisa. Justin alienda Dar, akakaa siku 4 hajarudi. Alipofika hajakaa, moja kwa moja akafika kwangu. Nilifurahi kumuona kwa sababu nilishaanza kumzoea. Aliniletea mazawadi nikapokea kwa furaha sana. Kesho yake aliniomba nifike kwake, nikaona haina shida kwa sababu nilishamchunguza na nikaridhika naye. Alinifuata nikaenda kwake. Alikuwa na nyumba nzuri sana, sana. Akanitambulisha kwa vijana wake wakazi wawili. Alipika mwenyewe tukala, kisha kwa mara ya kwanza akanitongoza. Nilizugazuga kukataa na kujifanya kama vile kutokumwamini, lakini baada ya kunibembeleza nilikubali. Alifurahi sana Justin, akasema anachotaka ni kwenda nyumbani ajitambulishe awe mchumba wangu. Mchumba tena? Niliwaza, mdogo wangu Ole alishaniambia mambo ya wanaume niache. Je, atamkubali huyu sasa? Na sasa naendaje? Tupo karibu na Jerick? Inaonekana ananifuatilia kila hatua aone nataka kuolewa. Hivi ataniacha salama kweli Jerick? Na moyo wangu upo kwa Othnieli. Pamoja na yote yalotokea, najua alishamaliza form 6 na pia sijui yuko pande zipi, maskini ya Mungu. Niliwaza mengi sana. Niliona hapa nisubiri kwanza. Nikamwambia Justin, naomba muda kwanza tusomane zaidi, ndipo utapokwenda nyumbani. Justin hakubisha wala nini. Niliona nimshirikishe wifi yangu kuhusu hili. Nikamsimulia na kumwambia hofu yangu. Wifi akasema huna sababu ya kuwa na hofu kabisa. Huyo Jerick ni mshenzi sana. Ukimfuata utaishia kuishi peke yako maisha yako yote. Msome huyo Justin kidogo, ridhika naye na tabia zake, kisha olewa maiwi, jenga familia. Nikasema sawa wifi yangu. Mapenzi ya Justin kwangu yalikuwa ni makubwa sana. Alikuwa ananijali mimi pamoja na mwanangu pia anamjali. Anamnunulia nguo, anamnunulia viatu mara kwa mara. Chakula ndani ananunua. Mimi nguo na msichana wangu alikuwa anamlipia yeye. Alinipa na funguo ya nyumbani kwake. Hivyo nikawa naenda ninapojisikia mimi. Pamoja na yote sikumsahau Othnieli wangu, sikumsahau. Lakini nilijua kwamba hatuwezi kuwa pamoja, hivyo acha tu niendelee na Justin nikiamini kwamba nitajifunza kumpenda tu. Miezi 6 ya mahusiano, Justin alinipeleka kwao Dar es Salaam, ambapo wazazi wake walikuwa wamejenga Mbezi mwisho. Walinipokea vizuri na kunikaribisha kwa namna ya furaha sana. Japo sikulewa sifa, maana najua kabisa hata kina Jerick ilikuwa ni vile vile. Tulikaa wiki, maana ilikuwa ni likizo, na pia Justin yeye ni engineer, hivyo ananipa ruhusa mwenyewe, ananipa tu. Tulirudi Tanga nikiwa tayari nishajulikana kwao kwa kina Justin. Justin nilimchunguza sana kipindi hiko chote, lakini sikuwahi kugundua pungufu lake ambalo liliweza kunichukiza.
Alikuwa na mapungufu yake ya kawaida tu ya kibinadamu, lakini hakuwa muhuni kabisa wa kujionesha. Maana simu yake nilikuwa naishika muda wote ule, na nilikuwa naenda kwake sitoi taarifa, na ni muda wote, na kwenye mapenzi alikuwa ni vyema tu. Alikuwa kawaida, japo mimi nilikuwa bado na miss baby wangu. Nilikuwa na miss Othniel na kuona yeye ndiye the best kwenye kunikuna. Hivyo nilikubaliana naye. Aliendelea kusisitiza anataka kwenda nyumbani anioe. Nilimwambia historia yangu kuhusu wazazi. Hivyo Dar ndio makazi. Akasema pole sana na haina shida, nitaenda Dar. Mimi nikampigia wifi na kaka, walikuwa wote. Tukajadili. Kaka akasema kama una hofu twende Arusha kwa baba mdogo, akakutolea huko. Niliona hilo ni jema sana, nikasema sawa. Mdogo wangu Ole akasema nitampigia baba mdogo usijali, nikamwambia sawa. Ole kweli alipiga wakati mimi nampanga baby, haikuwa shida, akapigiwa simu. Siku tukaenda Arusha, alijitambulisha na akatoa mahari yote aliyotajiwa. Uzuri ba mdogo alikuwa amehamia mjini na ana nyumba ya kawaida. Justin aliomba ndoa tuandikishe, akakubaliwa, maana kimila tayari mimi nilikuwa mke wake. Justin alifurahi sana. Mimi nilifurahi tu kusafisha nyota, kwani mwanaume niliyedhani atanioa na kuweka tumaini hakunioa kweli. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Tulirudi Tanga. Justin aliniasa sana, akanifanyia katafrija, kakunitambulisha kwa jamaa na marafiki zake ya kwamba mimi ni mchumba wake halali kabisa. Alinunulia gauni zuri la gharama na nilirembwa saluni kabisa. Walikuja watu wengi sana, tukasherehekea. Wiki ilipita tukaenda kuandikisha ndoa Dar es Salaam kwa wazazi wake, japo mafundisho tuliomba tufanyie Tanga sababu ya kazi. Tuliendelea na mafundisho huku wifi akiandaa send off, na hivi yeye ni mchungaji maarufu, basi wenzao walimposti sana. Siku ya send off ilikaribia, niliomba ruhusa kazini, nikaenda Dar es Salaam wiki moja kabla. Nilikuwa nishaagiziwa nguo kwa kutumia vipimo na wifi kupitia wafanyabiashara wenzie, gauni 4, hivyo sikuwa na kazi ya nguo ila viatu. Rafiki yangu Merisa kipindi hiko yuko Dar es Salaam naye, hivyo nilimjuza kuhusu send off, tukawa bega kwa bega. Siku moja tulikubaliana na Merisa twende kwenye kucha, hapo bado siku mbili send off. Tulienda zetu saloni moja hivi maeneo ya Kinondoni. Tulifika tukakuta watu ni wengi, tukaamua kusubiri, maana ndo mahali wanapotengeneza kucha vizuri. Justin alinitumia pesa kama zote. Tukiwa pale tunasubiri foreni, dada aliyekuwa anatengeneza kucha akapigiwa simu, akapokea akasema sawa, namwagiza mtu awai hapo nje, sawa sawa, akakata simu. Sikuzingatia sana mazungumzo yale, sababu aliongea kwa nguvu na nilisikia. Mara akasema, dada samani, naomba nichukulie simu kwenye gari hapo nje. Nikasema gari gani? Akasema kuna Kluger hapo nyeusi imepaki hapo nje, utamkuta mtu atakupa. Nikasema poa. Mimi nikanyanyuka nikatoka hadi nje kwenye hiyo gari, nikaiendea. Hakuwemo dereva, maana madirisha yalikuwa mbali, lakini nilitazama nikaona amesimama upande wa pili wa gari, kaegamia gari, anaangalia upande mwingine, huku kama vile anaongea na simu. Moyo wangu ulipasuka na sikujua kwa nini. Nikasema kaka samahani, nimeagizwa simu. Yule kaka alishusha simu taratibu, kisha akasimama kama sekunde kadhaa bila kugeuka. Nikashangaa tu, huyu asikia au? Nikasema kaka, naongea na wewe. Yule kaka aligeuka, sikuamini macho yangu, nilimuona mbele yangu. Othniel huyu hapa. Kabisa kabisa, sio kopi. Nilitetemeka. Naye akaniangalia kwa umakini, nikachanganyikiwa. Nilitamani mkumbatie nimbusu, lakini nikakumbuka kwamba mimi ni mke wa mtu na mtarajiwa naenda kuolewa. Othniel alikuwa amependeza, amefuga vindevu. Anye. Alikuwa handsome. Nilimtamani, lakini nikajikaza, japo sikuweza kujificha machozi yangu.
Niligeuka nyuma nikaanza kuondoka. Othniel hakusema kitu. Mimi niliingia moja kwa moja ndani, nikajitupa kwenye kochi la pale saloni. Melissa alikuwa tayari anatengenezwa kucha. Akasema, bi harusi vipi? Mbona hivyo tena? Sikumjibu, niko nalia tu. Yule dada akasema, vipi umepatwa nini dada? Mimi sisemi kitu, nalia tu. Mara nikasikia mlango ule wa kioo unasukumwa. Sikuangalia, nilikuwa nimeinama nalia. Nikasikia Lisa, naomba kuongea na wewe. Naomba hata sekunde tu tuongee. Nikasema hapana, hatuna cha kuongea mimi na wewe. Othniel akasema nakuomba tafadhali dakika moja tu. Nikasema sina cha kuongea na wewe mie. Yule dada alionituma simu akasema, Othniel, nini kinaendelea hapa? Othniel akasema not now, please. Dada yule alikaa kimya. Melissa alielewa. Alielewa Melissa, japo story haijui. Ila anajua nimezaa na mtu anaitwa Othniel na mahusiano yalivunjika na anajua nilimpenda sana. Melissa akasema Lisa msikilize. Nikasema no. Nilijua ninampenda sana na nitashindwa kujizuia. Othniel alinishika mkono kwa nguvu, akaanza kunivuta, mimi nakataa, lakini alinishinda nguvu. Hakuna aliyeingilia. Melissa alihakikisha hilo kwamba hamna mtu anayeingilia. Baada ya kumkataza mtu yule anitetee, mwenzangu ndo kwanza akashadadia nionane na Othniel. Basi tulitoka hadi nje. Tulipotoka nje akasema samahani kwa kukutoa kwa nguvu ndani. Hii sio stari yangu, naomba kuongea nawe tafadhali. Nikasema kwani nina chaguo lingine? Nikamwambia ongea na kusikiliza. Akasema naomba unisamehe kwa yote nililokusababishia. Najua umetabika sana sababu yangu. Naomba sana unisamehe. Mimi nikakaa kimya. Akasema mwanangu je? Najua una mwanangu atakuwa amekuwa sasa. Nikamwambia nilitoa mimba yako. Akasema unasemaje Lisa? No. Uweze kufanya hivyo, najua uwezi. Nikamwambia bwana, huo ndio kweli, mimi nishaitoa mimba yako. Akasema no, nakataa. Nakataa. Tunapendana na uwezi huwa damu yangu mimi na wewe. Nikamwambia huo ndio kweli. Na ninaomba niingie ndani nikaandaliwe. Othniel akanisogelea akanikumbatia. Nilisisimka sana, akasema bado nakupenda Lisa. Naomba sana unikubalie, nimekumisi mno. Aliongea huku akinipapasa mgongo kwa njia pekee mno. Ila anajua vyema kabisa. Akinishika sehemu fulani na sisimko mno. Nikamwambia kwa nguvu maana namfeel sana. Lakini nikajikaza, nikamsukuma, nikamwambia naomba niache. Mimi siwezi kuwa na wewe, mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Naomba unielewe. Othniel akasema oh, kumbe. Lakini kumbuka tulipotoka mimi na wewe Lisa. Najua tunapendana sana. Sasa unaolewa vipi wakati unampenda mtu mwingine? Nikasema wewe ndio waoa hivyo lakini mimi nampenda, anayenioa nampenda. Sijui unaelewa. Wewe ndio unasema lakini mimi ndio anayenioa ndio nampenda. Othniel akasema sasa sikia Lisa. Nahitaji kuongea na wewe. Nitakusubiri hoteli kesho. Akanitajia chumba akasema ukija nitajua unaniheshimu, lakini usipokuja basi sitokusumbua tena. Akaingia garini akatoa simu ya yule dada akampelekea ndani, kisha akatoka na kuwasha gari akaondoka zake. Tulitengeneza kucha, tulipotoka Melissa alihoji, nikamsimulia akasema du, pole sana. Sasa umeamuaje? Nikasema mimi siwezi kabisa kuwa naye kabisa kabisa. Alinitia moyo, siku hiyo ikaisha. Siku iliyofuata sasa nikakaa naona nikawa nina shauku kweli ya kwenda kwa Othniel. Muda ulizidi kwenda. Hapo kesho yake ndo send off. Nikaona okay, ngoja nifanye maamuzi. Nyumbani kulikuwa kuna watu wengi waliokuja na wengine wanafanya maandalizi tu kwa ajili ya kesho. Wifi yangu ni Mswahili sana, hivyo aliandaa kibao kata. Moyo wangu haukuwepo kabisa hapo. Nilitamani kwenda kumsikiliza Othniel. Nilivaa vizuri dela nikajitanda kininja. Lengo langu nitoroke sasa nisionekane. Nilichukua kipochi na simu nikawa natoka. Nilifanikiwa kutoka mpaka nje, lakini wakati nalikaribia geti nilisimamishwa. Alikuwa ni Melissa, akasema wewe unaenda wapi? Nikakausha. Melissa akanisogelea akasema nakijua iko kipochi Lisa.
Nauliza unaenda wapi? Nikasema kuna kitu nimesahau kufanya ndo naenda. Melissa alinishika mkono akanitoa nje ya geti. Kisha akasema, Lisa, mimi ni rafiki yako. Tumetoka mbali, kama kuna mtu anatakiwa umwambie ukweli basi ni mimi. Nauliza unaenda wapi? Unaenda kuonana na baba mtoto wako, si ndio? Nikamwambia nataka kujua anachotaka kusema. Nikishajua basi. Melissa akaniambia unachotaka kufanya ni hatari sana. Ni hatari dia. Wote tunajua unampenda yule kijana. Nakumbuka kesho ni send off yako. Na kushauri usiende. Melissa aliposema hivyo nikamwambia nisipoenda sitakuwa na amani kabisa. Othniel anahitaji kuongea na mimi. Lazima niende. Naomba nielewe, wewe ni rafiki yangu. Melissa akasema sawa, basi wahi kurudi. Maana nitasolve kila kitu hapa. Nikamwambia asante. Tukiwa tunagana kuna gari ilikuja ilipaki jirani yetu. Kisha kioo kikafunguliwa, alikuwa ni Jerick. Nikashtuka. Jerick akasema, Melissa nitie Lisa huko ndani. Mwambie aje haraka. Nikashusha pumzi, maana ni wazi alikuwa hajanitambua. Melissa akasema una shida naye gani? Akasema unataka nini? Nianze kujieleza kwako wewe kama nani? Melissa alikasirika, akasema sasa kama hunijui ulianza vipi kuniuliza? Sikia wewe, mimi sikuogopi, sawa eh? Lisa haendi kuitwa wala nini. Na kama una mpango wa kuvuruga amani safari hii tumejipanga, utaozea jela. Jerick akacheka. Mimi nisimama pembeni hapo. Jerick akasema unajua mwanamke unajiona mzuri sana wewe, wakati ni dem fulani mbovu tu. Melissa akasema na wewe unajiona handsome, wakati umenilipiana kama tufe vile lione. Hebu toka hapa. Toka kabla sijakuita polisi. Jerick akasema fikisha ujumbe. Hapa kuna ndoa wala nini. Ndio nimesema. Alizungumza hivyo Jerick. Melissa akasema yani wewe janaume sijui umelaaniwa, ubinafsi tuna roho mbaya. Sasa safari utaisoma namba. Alizungumza hivyo Melissa, Jerick akasonya, akacheka kwa dharau, kisha akaondoka. Mimi nikabaki na Melissa. Nikasema unaona Melissa, huyu mwanaume hawezi niache mimi. Nikawa na furaha. Melissa akasema tutaalika walinzi waje, hakuna atakachoweza kufanya. Nikasema kweli, nitalifanyia kazi. Basi nilitoka pale baada ya kuita boda, nilipeleka mpaka alikosema Othniel yupo. Nikapita moja kwa moja mpaka kwenye rumu yake, chumba chake. Nikaingia, hata sikugonga. Nikakuta Othniel amejilaza kitandani. Alishtuka kuniona, akasema umekuja? Nikamwambia ndio. Akanyanyuka pale, akapiga hatua kutaka kunifuata. Nikamwambia no, usipige hatua. Akasema kwa nini wakati nataka kukusalimia? Aliendelea kusogea na mimi nikasogea mlangoni. Nikasema kama usikii naondoka. Akasema okay, okay, okay. Nikamwambia kesho ni send off yangu. Hapa nimetoroka, ongea haraka haraka, nataka kurudi. Othniel akasema okay. Naomba unisamehe kwanza kwa yote. Nikamwambia yapi? Kukusababishia matatizo na kulea peke yako. Nikamwambia asante kwa matatizo, lakini mtoto sina. Lisa, una mapenzi na mwanangu kweli wewe? Mbona unamuua sana kwenye maneno yako? Unajua maneno huumba. Othniel alipoongea hivyo nikaogopa, nikasema najua ndio. Asante. Akasema okay, natamani kumuona mwanangu. Nikamwambia yupo. Akasema amekuwa sasa hivi. Nikamwambia ndio. Unaweza kuniambia nini kilitokea hadi ukanikimbia? Nikamwambia unaweza kukwambia. Naomba ukaenda uongee. Utasimama hadi saa ngapi? Nikasema hapa hapa panatosha. Sikutaka hata kukaa. Sikutaka kabisa. Nikamsimulia kila kitu. Alinipa pole Othniel. Kisha akasema kwamba alimaliza chuo na ana kazi sasa hivi, anaishi kwake. Nikamwambia sawa. Akasema kwa hiyo unaolewa? Nikamwambia ndio. Akasema Nikiomba usiolewe utakubali? Nikamwambia siwezi kukubali. Akasema kwa nini? Nikamwambia nishaamua kuolewa. Akasema okay, mtoto wangu. Nikamwambia nitaishi naye na babake Othniel. Yule mtoto na babake ujue. Nikamwambia hata yule ni babake pia. Othniel alinyanyuka kitandani akaja nilipo akanisogelea, mimi naogopa. Akasema Lisa, moyo wangu huu bado ni wako. Moyo wangu huu unadunda, bado una penzi lako. Najua naona unanipenda sana tu sababu bado unanipenda. Nikamwambia umejuaje? Mimi sikupendi bwana. Othniel akacheka. Akasema ni ngumu sana kusahau na kuacha kumpenda mtu ulikuwa tayari kuacha kila kitu chako kwa sababu yake. Huwezi kuacha penzi tamu na la kipekee kama letu, mke wangu. Nilikutafuta sana na sikuwahi kukata hata tamaa. Hatimaye siku nisiyokuwa na habari Mungu amekuleta kwangu. Alizungumza hivyo Othniel. Alizungusha mkono wake nyuma ya shingo yangu. Ninasisimka, mikono yake ilikuwa kama vile ilikuwa inasisimua. Akaniambia penzi letu halijawahi kufa. Na we bado ni wangu sababu hatukuwahi kuachana, tulitenganishwa, kitu ambacho kimefanya mioyo yetu izidi kukumisiana. Othniel wakati anaongea hivyo nilifumba macho. Ukaribu wake ulishanifanya nilegee. Nikasema Oth, tafadhali niache niende. Mimi ni mke mtarajiwa. Akasema najua. Unajua kwa nini uko hapa sasa hivi, Lisa? Inawezekana si kwa mapenzi ya akili yako, lakini ni moyo wako ndio umesema ukweli. Othniel alizidi kuisogeza midomo yake ikagusana naye kwangu. Alinyonya sana mimate. Mimi hata sijielewi. Nilijikuta tayari nipo kitandani natolewa nguo. Eti na mimi nikawa nampa ushirikiano Othniel na mtongo zake. Othniel alinifanyia utundu, nilikojoa hata kama hajaniingiza dudu yake. Muda wa kuingiza ulifika, nilitoa vizuri nyie. Zile hamu alinizisugua huyu mkaka mtamu huyu jamani. Nikamwambia nakupenda baby wangu, nimekumisi sana. Nyie mechi iliyokuwa kali. Alitumia takriban lisali zima kunisugua na kunikojolesha. Ndipo naye akakojoa lakini hakutoa. Aligugumia tu. I say, niliendelea kuenjoy penzi, nikasahau kabisa kama kuna muda na kuna send off. Nilijiachia kabisa huku tukiimbiana nyimbo nzuri nzuri za kupeana mapenzi mazito hadi tulipochoka na kupitwa na usingizi. Nilikuja kuamka saa 4 tena mhudumu akiwa anagonga kuuliza unatoka au unaendelea. Mama we, hili balaa. Nikamwambia Othniel, unaona sasa nimechelewa, nafanyaje mimi? Akasema baby calm down, tulia. Nikamwambia nitulie vipi? Nyumbani kuna watu na sijalala na ninarudi sasa hivi, mimi nafanyaje? Akasema usielewe please, nakuomba. Nikamwambia nisielewe vipi? Kuhusu mahali ishatolewa, send off leo na kesho kutwa ndoa. Akasema unatenda kosa kubwa sana kuolewa na mwanaume usiyempenda wakati mimi nipo hapa na kusubiri. Nikamwambia Othniel, naomba, yani mambo ni magumu. Justin amekuwa ni mtu mwema sana kwangu. Siwezi kumfanyia hivyo, naomba niondoke. Naomba nioge niondoke. Othniel akasema kosa langu nini? Kuwa mwanafunzi kipindi kile? Au kosa langu ni nini? Mbona mimi nakupenda na nina kazi na naweza kulea familia yetu. Bado nipo tayari kuacha kila kitu na kuwa na wewe sababu wewe ndio furaha yangu. Lakini wewe huwezi kujitoa muhanga kwa sababu yangu, si ndio? Nikamwambia Othniel, unasema hivyo umesahau au? Umesahau nilivyojitoa muhanga kuweka maisha yangu na kazi yangu hatarini hadi nikakuzalia? Nalitambua hilo. Lakini nini hatima ya yote hayo? Ni kuachana, si ndio? Ile simulizi ya penzi yetu nzuri lililopitia kwenye majaribu ndio inaisha hivyo, si ndio? Mwanamke ulijitoa muhanga unaamua kuolewa na mwanaume mwingine. Na mtoto wa mtu je? Mtoto wangu? No, huwezi kunifanyia ukatili kiasi hiko. Siwezi kuvumilia. Aliongea Othniel. Nilimwonea huruma sababu ndo alikuwa ananipenda sana. Nikamkumbatia nikasema, baby my love, nakupenda, sijawahi acha. Lakini maamuzi haya yataumiza mtu asiye na hatia. Pia ndugu nitawaumiza, nakuomba sana. Kama Mungu alipanga mimi na wewe tuwe pamoja, kwa namna yoyote ile tutakuwa. Ila naomba niendelee na mipango ya ndoa. Akaniambia, Lisa, unanumiza ujue. Kwa nini unafikiria watu wengine na sio mimi na mwanangu? Hautamani mtoto wetu awe na familia kamili? Vipi mapenzi yetu? Lisa, no. Niko tayari kukuoa mimi mwenyewe. Naomba usinifanyie hivyo. Aisee, kiukweli nilikataa kabisa kumkubali ombi lake, akaniacha. Nilinyanyuka nikavaa nikasema mimi naenda. Akasema, Lisa, ukitoa mguu wako katika chumba hiki sahau kabisa kuhusu mimi. Na pia mimi nitaoa mwanamke mwingine na kuishi naye na kujenga naye familia. Kamwe sitoangalia nyuma. Nitapotea maishani mwako. Hutakuja kuniona. Nilimtazama lakini nikawaza, Justin na ndugu zangu, hapana ise. Nilianza kutoka, Othniel akasema okay. Nilitoka huku nikilia, simu nilizima sipatikani, lakini naumia kumkosa Othniel, nampenda sana. Hapo nilishafika nje. Niligeuza na kurudi zangu chumbani, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Niligonga sana, haukufunguliwa hadi mhudumu akaja akasema ameondoka. Nilikaa pale chini mlangoni, hata namba ya simu sikuchukua. Basi nilijikaza nikatoka, nikatafuta boda boda, yani pikipiki mpaka nyumbani. Nilifika nikiwa na ile kininja ninja ile, watu wamedata, mimi sionekani. Ikanibidi nitoe ushungi. Wifi akasema, wewe ulikuwa wapi? Jamani, nikasema nilikuwa kwa rafiki yangu. Wifi akasema, umeniudhi sana wifi, sana tu kwa kitendo cha kuondoka hivyo. Mdogo wangu Ole naye alikuja akanishika mkono mpaka chumbani, kisha akasema tunataka kujua ulikuwa wapi. Ulikuwa wapi? Huwezi kuondoka bila kuaga, unatoka roho juu juu, alafu nipe majibu rahisi rahisi tu, hutaki kuolewa? Nikasema nataka. Akasema ikawaje sasa ukaenda kwa mwanaume mwingine kulala huko? Nikasema Melissa yuko kashayasema nini? Mara naye akawa anaingia. Akasema unisamee rafiki yangu, walitaka waende polisi. Nikamtizama tu. Okay. Ole amekasirika, akasema unaolewa kesho kutwa. Leo unaenda kwa mwanaume mwingine? Hata kama mlizaa hapana. Ndoa gani hiyo? Tunaenda kusherehekea wakati ni usaliti? Shemeji yangu akijua te. Shemeji yangu Justin akijua je itakuwaje? Umenitia sana aibu dadangu. Kwa nini unakuwa mdhaifu hivyo wewe? Niliomba sana msamaha huku nikisema nimeamua kuolewa na Justin na Othniel nimeachana naye rasmi. Wifi akasema sina uhakika na hilo. Kitendo cha wewe kuonana na Othniel umebadilika hadi mchumba wako anahisi ya kwamba yaani anauliza sana kwani anaona umebadilika, lakini wifi kumbuka kila kitu kimeandaliwa. Watu wametoa michango yao, watu wametoka mbali. Usimtie Justin aibu. Hastahili hiyo aibu unayotaka kumpa. Nikasema naombeni mnisamehe, sitarudia tena na ahidi. Basi nilisemwa we nikakoma. Mwisho nikaenda kurembwa. Jioni ukumbini. Send off ilifana sana. Nilipata zawadi nyingi sana. Wifi akaandaa bonge moja la sherehe. Nilienjoy sana. Sikuacha kumfikiria Othniel, lakini nikaona nitumie sana kichwa. Siku ya harusi ilifika, nilifunga ndoa na Justin. Kisha ukumbini hapakuwa na shida yoyote ile. Hadi nilishangaa. Derek alikuwa kimya. Tulienda honeymoon hoteli wiki nzima, kisha tukaenda Mbezi kwa wazazi wake mume wangu. Baada ya siku moja nilienda Tegeta na gari kubwa Fuso kubeba vitu vyangu vya send off. Walimaliza kupakia, nikatoka nikakwenda dukani nikanunua vocha, nikawa narudi, nikaitwa na dada mmoja hivi. We Lisa. Lisa, nikamrudia nikamsalimia, akasema poa, nikamwambia poa. Akaniambia hongera bwana kwa kuolewa, nikamwambia asante. Akasema ex wako sasa Derek anaumwa humo ndani hatari. Nikamwambia we nini? Akasema nasikia na ukimwi lakini amegoma kabisa kunywa zile dawa. Sikuamini masikio yangu, nikasema we hapana. Akasema ndo nakwambia hivyo sasa ana wiki mbili yupo hoi humo ndani. Nikajiwazia kumbe ndo maana hakufanya vurugu jamani, Mungu amtunze. Yule mdada mbea Aliniambia mengi kweli na kusema kwamba mkewe kamkimbia maana hataki nuks. Hataki nuks. Wazazi wake ndio hapo hapo wanamlelea. Sasa yule dada kipindi ananipa umbea tunaongea, nikamwona mama yake mzazi na mfuko. Mimi sikutaka hata kumsalimia, lakini wakati tuko pale mama yake alipita karibu, tukagongana macho kwa macho, akageuka haraka na kujifanya vile hajaniona. Mimi nikamshukuru Mungu nikaachana naye, nirudi nyumbani. Safari ilianza. Mume alinifuata, tukaongozana mimi na mume, gari ndogo, fuso nyuma. Nilihamia kwa bibi mjengoni. Mwezi ulipita, sikuona siku zangu. Nikamwambia mume, nikaenda kupima. Nina kitumbo ndi. Mume wangu alifurahi sana. Nilidekezwa. Nilidekezwa sana. Kipindi chote cha ujauzito nilidekezwa, nitake nini mimi nisipewe. Muda wa kujifungua ulifika, wifi kama kawaida alikuja kunisikiliza. Huku mama mkwe naye akisema nikishajifungua anakuja. Na kipindi hiko mume wangu alipata safari ya kikazi Kenya. Uchungu ulinianza usiku. Nikajifungua baby girl kwenye mida ya saa 6 hivi kasoro. Kutokana na kuchoka nilipewa mtoto, nikamkumbatia. Kisha nikaoneshwa jinsia. Wakaenda kumwandaa huku nikisaidiwa mimi kuweza kunisafisha. Wifi yangu alikuja, mimi nikawa nimejikaza, nimechoka. Alipewa mtoto, wifi akasema hongera wifi yangu. Mara akaguna, Nikamwambia wifi nini? Akasogea kitandani akasema wewe wifi, huyu mtoto mbona kama. Wifi alisita kusema. Mimi nikaogopa. Nikamwambia wifi, kwani ana nini? Mbona unanitisha? Ana ulemavu? Nilipomuuliza hivyo wifi akasema hapana, hana ulemavu, ila amefanana na Othniel hadi kialama cha chini ya pua. Hey! Nilishtuka. Nguvu mbona zilikuja msikilizaji? Na wakati nilikuwa hoi muda huo, lakini nilinyanyuka nikakaa kitandani. Nikamwambia wifi unasemaje? Akaniambia kama ulivyosikia, huyu mwanao ni wa pili, copy na paste kabisa wifi yangu. Nikamwambia wifi, hebu nipe huyu mtoto. Kweli wifi yangu akanipatia kumcheki, ni kweli kabisa. Nilikosa pozi. Uso ulinishuka shu. Wifi akasema, umeona sasa nilichokuwa nasema, umeona? Mwisho ubaya ni aibu wifi yangu. Sasa tutawaambia nini watu sasa? Na wanakuja. Wanakuja huko. Mumeo akija naye unafanya nini wifi? Maana ataona kabisa amefanana kabisa na mwanao. Nikasema wi, kweli kabisa. Sasa nafanyaje? Mimi sijui wifi. Kama kosa ndo ushalifanya wifi yangu. Nikasema maskini Justini. Namwambia nini mimi Justini wangu? Nakimbilia wapi? Na kazi inakuaje? Kwa sababu nilijua fika ataniacha. Maana nimefanya usaliti. Nikamwambia wifi, naficha wapi uso wangu mimi? Naficha wapi uso wangu jamani? Msikilizaji, niliongea hapo huku machozi yananitoka. Wifi akasema tumeumbuka. Tumeumbuka, tumeumbuka. Nikamwambia au nitoroke? Sasa kazi. Ndoa muda mchache tunaachika. Na alivyokuwa na ile ya mimba jamani. Mimi sikujua kama sio yake wifi, mbona nisingeolewa mimi? Nilipomwambia hivyo wifi yangu akasema hebu tutulie kwanza. Kwani anamjua baba yao? Anamjua? Nikamwambia hapana, mjui. Na sijai kumsimulia kama tumeonana tena. Akasema basi tukaushe ili mambo mengine yaendelee. Wakifanana na Nathaniel Junior ni sawa tu. Si ni kakake? Nikasema kweli wifi eh? Akasema kweli, wala hata usiwe na wasiwasi.
Tuvae uso wa mbuzi ili akili iwe kichwani. Anza kuomba uhamisho mapema, maana damu ya mtu haifichiki, na hii siri iwe ni yetu tu. Nikamwambia sawa wifi. Nilipata moyo kidogo, nikaruhusiwa. Siku iliyofuata na mama mkwe akasema yuko njiani anakuja. Moyo ulikuwa unadunda, moyo ulikuwa na wasiwasi, nilikuwa naogopa. Maana mtoto hana anachofanana na mimi au baba yake. Yaani nilikuwa nina wenge. Wifi aliendelea kunihudumia na mume wangu alituma pesa ya kutosha, japo aliniacha na mimi za kutosha, kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana. Kumuona Justin analea mtoto ambaye sio wake. Jioni mama mkwe aliweza kufika. Tulisalimiana kisha akaomba mshike mtoto. Hapo nimemfunika. Kimebaki kijuso tu kidogo. Nasema ni baridi. Kumbe naficha sura hapo. Mama mkwe naye alivyokuwa mpana, anamfunua kijuso. Basi mimi nimebana vidole, tumbo linanguruma vibaya mno. Niliteseka sana, na ndipo nilipoamini msemo usemao mwisho wa ubaya ni aibu. Mama mkwe alikuwa anambembeleza huko anasema mjukuu wangu, oh, anambembeleza hivi. Ila alikuwa anamwangalia sana yule mtoto. Mimi namkonyeza wifi tu, naye anasema tulia. Mama mkwe akanipongeza sana na kunikabidhi vitu alivyokuwa ameleta, na akasema yeye ndo atakaye mkosha mtoto. Mimi nikamwambia sawa. Wakati huo tupo chumba kimojawapo ambacho nilikitenga cha ufyele. Mara wii akaniita. Nikatoka nikamwacha mama mkwe na mwanangu. Nilipotoka nje wii alinivuta haraka sana, tukaenda chumbani kwake. Akasema wewe usikubali mama mkwe wako amuogeshe huyo mtoto. Hapo ndipo wana namna zao za kuangalia mtoto. Na usimuone jinsi anapomwangalia sana. Nikasema nimeona. Akasema sasa hapo lazima tuwe tubuni mbinu. Nikamwambia mbinu gani? Akasema mwambie hospitalini mtoto alipata kadhia, wakasema kwamba asiguse maji kwa wiki. Nikamwambia sawa wiki yangu. Lakini wiki ikipita si ndo atamogesha? Wifi akasema wapi bwana, tutakuwa tushajua mbinu nyingine. Nikamwambia sawa. Kweli nikarudi. Nikasema sawa. Nikarudi mama mkwe nikamwambia kwamba wifi alikuwa ananiandalia maji moto. Alitaka nikaogee kule, lakini nimeona niogee humu humu. Ndio tulikuwa tunabishana hapa. Nilipomwambia hivyo mama mkwe akasema kweli kabisa, ogea humu humu. Nikamwambia sawa. Wifi kweli alileta maji akaweka bafuni. Mimi nikajua mama mkwe atanikanda, lakini nikaona yuko tu busy na simu. Yuko busy na simu. Huku kashika mtoto mkono mmoja. Wifi aliangalia akasema anakuja. Alienda chumbani kwake, akaja amevaa kitenge hivi, akaniogesha na kunikanda kanda. Nilishazoea, maana yeye ndiye mama yangu siku zote. Ananikanda yeye, my love we. Baada ya kuoga wifi alinifulia nguo, akapika tukala, lakini mama mkwe alikuwa busy na simu. Hapo mtoto nilikuwa naye mimi, navutavuta tu, anavutavuta tu nyonyo. Mama mkwe anatoka nje anaongea sana na simu. Mimi hapo mawenge ananizidi. Mume wangu alikuwa busy, ananitafuta mara kwa mara. Mama mkwe siku hiyo hakukumbusha kumwogesha mtoto, lakini siku iliyofuata mapema akaja kugonga. Nikamkaribisha akaingia. Nilimsalimia akajibu. Kisha akasema nimekuja niandalie mtoto nimwogeshe kisha nimnyoshe. Nikamwambia oh, labda kumnyosha mama, ila kumwogesha hapana mama. Maana madokta waligundua kuna tatizo kadogo kwa huyu binti. Hivyo akasema tumwangalizie wiki ndipo tumtoe nguo zote na kumwogesha mama. Mama mkwe aliniangalia akasema tatizo gani? Nikasema baridi. Wakati najifungua alichelewa kidogo. Alichelewa kidogo kulia. Akasema mbona hukuniambia? Na ulisema umejifungua salama bila changamoto yoyote. Nikamwambia mama, nilikuwa nimechoka pia. Daktari alikuwa bado kuniambia. Aha, ina maana wewe hukujua wakati unajifungua kwamba kuna utofauti, au unataka kujifanya huyu ni mtoto wako wa kwanza?
Nilimwangalia yule mama mkwe maana nilijua kabisa ananikejeli. Nikamwambia mama, shughuli ya leba ilikuwa ngumu. Yule mama mkwe akasema, kwani nani asiyejua leba bana? Huyu aliokuwa mwenyewe si nimemzaa mimi mwenyewe? Au nafikiri sikuingia leba au nadhani nimemwokota? Kwa majibu hayo nikajikuta nakaa kimya. Huku moyoni nilikuwa najua kabisa hapa huyu mama ameshaanza kunishtukia hapa. Nilimwangalia kwa woga sana kisha nikainama. Akasema haya, natoka. Naenda kufuata vocha mie. Nikamwambia sawa. Alivyotoka tu mimi nikamuita wifi. Nikamsimulia. Akasema shoga, nimesikia. Ila nahisi kitu. Maana anaongea sana na simu. Na nimefuatilia nikasikia anasema mtoto hajafanana kitu na mwanae, wala hata na wewe. Na akasema ngoja akue tu. Nikamwambia wifi, sasa itakuwaje? Wifi akaendelea kunishauri, jikaushe tu kama kuna kitu sawa. Usije hata kuropoka wala kuonesha wasiwasi sawa. Wewe weka kifua mbele, hakuna kitakachoharibika. Nikamwambia sawa wifi. Mama mkwe alikaa wiki akiwa anakaa kama mgeni tu, hana anachokifanya, si kufua, si kuniogesha, si kupika. Yaani kama vile kaja kutembea tu na sio kunipanja. Sikujali. Sikujali kwa sababu jembe langu lilikuwepo. Aliondoka zake ndio na sisi tukaogesha mtoto. Tukaogesha mtoto sasa, maana wifi alikuwa anaibia, anamfutafuta vizuri. Kiukweli nilipumua baada ya mama mkwe kuweza kuondoka. Wifi yangu bado aliyekuwepo, basi ni story tuna enjoy balaa. Baada ya wiki tatu mume wangu aliniambia kwamba anarudi sasa. Uoga ulianza upya kabisa. Tena wifi akaniambia subiri, wala hata usiwe na wasiwasi, hakuna kitakachoharibika. Na kama kitanda kizae haramu. Nikasema sawa. Kweli mume wangu alifika mida ya saa 3 usiku. Nilimpokea kama kawaida. Na hapo nimeanza kupendeza na kujipenda kama kawaida. Japo nimenenepa sana sababu ya misosi na kukaa tu. Break ya kwanza yani mume wangu ilikuwa ni kumuona mtoto. Alimchukua na kumbeba, hapo nimemfunikiza tena. Mimi alimshika kwa furaha kabisa, akiwa hana hata shida, nikapata na moyo. Niliandaa msosi tukala bana usiku huo, tukalala zetu. Tukalala kifamilia chumbani kwetu, mimi na mume wangu na mtoto. Mume wangu aliendeleza mapenzi bila hata kuonesha kujua au kuhisi kitu chochote kile, wakati binti yangu anazidi kukua na kuzidi kufanana babake wa damu ambaye ni Othniel. Mume wangu hakuwahi kuuliza kitu. Baada ya miezi miwili wifi alirudi kwake. Mimi nilikuwa najiweza sana tu. Basi nikabaki na dada wa kazi, na wakati huo wifi alimuomba Othniel Junior aende naye Dar es Salaam. Sikukataa, akaenda naye. Nikabaki na kabinti special tu. Miezi mitatu ilipita. Nikaanza kwenda kazini, maana tayari nilikuwa nimeshamaliza likizo ya uzazi. Mwanangu aliendelea kukua hadi akatimiza miezi 7. Mimi nikiwa nimeshajisahau kabisa kama nina damu ya mtu mwingine. Maana mume wangu alikuwa na furaha zote kabisa na mtoto na alikuwa anampenda na kumhudumia sana. Siku moja nilikuwa kazini nikapigiwa simu na mume wangu, nikapokea kwa mahaba kama kawaida yangu. Maana japo nilikuwa sina mapenzi naye, ila vile ananipenda na kumjali mtoto, nikaona basi nijibebishage tu naye ajisikie raha. Hivyo nikawa na act kama vile mke kabisa, sina shida kabisa na hilo. Basi tukasalimiana, kisha akasema una vipindi? Nikamwambia kwa sasa hapana, niko naandika tu maandiko tu ya somo hapa. Akasema basi naomba uombe ruhusa kidogo uende nyumbani, maana mama amesema anakuja, yupo njiani, naomba umpokee. Ukampokee. Nikamwambia sawa mume wangu. Kipindi hiko nilishajifunza gari, najua na naendesha na nina leseni, alinitafutia. Nikamwambia mume wangu sawa, huku kiroho kinanidunda lakini. Nikatoka nikaomba ruhusa, kisha nikaondoka hadi nyumbani kuweka mambo sawa, mambo ya misosi na vitu vingine, kisha nikaenda zangu stendi. Nilikaa kama nusu saa. Nikaona ngoja nimpigie mama, japo hakunipigia kusema kwamba anakuja. Sikampigia mwanae, ndio sio shida.
Simu yangu lakini haikupokelewa. Nikapiga tena napo haikupokelewa. Nikaona nimpigie mume wangu. Nikampigia akapokea. Alipopokea nikamwambia nipo stendi muda tu, mama apokei simu, sijui amelala. Mume wangu akasema ngoja nimpigie, akakata. Baada ya muda akanipigia akasema amesema anakaribia stendi kwenye ofisi za hiyo gari. Nikamwambia sawa, atanikuta nipo hapa. Akasema sawa. Nilikaa tena nusu saa, nikaona basi alilopanda linafika. Nilisogea hadi kwenye basi kabisa karibu na mlango, nikasimama pale. Watu walianza kushuka. Nikamwona na mama naye anashuka zake. Nikatabasamu lakini alikuwa serious. Akashuka, nikataka nimpokee pochi, aliivuta mpaka ikakatika. Alinikata jito akanisonya. Akageuka nyuma akasema hebu twende huko. Alikuwa anamwambia mdada mmoja hivi aliyekuwa ameongozana naye. Kumbe mimi hata sikumjua. Nikabaki nimeguna tu maana mama alinyoosha. Anajua gari lakini aliipita. Akaenda kuchukua taxi mbele. Nilishangaa. Sikusema chochote, nikaingia garini kisha nikampigia simu mume wangu akapokea. Akasema vipi ushamchukua? Nikasema hapana, mama amepanda taxi. Akasema nini? Kwa nini? Nikasema sijui, nimetaka kumpokea akavuta pochi yake akaondoka, akaja kwenye taxi akapanda ameondoka, sijui kwa nini. Mume wangu akasema da, basi panda gari. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani mke wangu, haya yaache sawa. Nikamwambia sawa. Nikakata simu kisha nikaanza kuondoka, lakini nikampigia wifi. Nikamsimulia wifi, akasema dia, jifanye mjinga. Usijibishane naye wewe. Kila anachofanya wewe meza mate, kaa kimya sawa. Nikamwambia sawa. Niliendesha gari mpaka nyumbani. Nikafika nikakuta mama yuko busy anamwaga chakula kwenye dustbin nje. Kile chakula nilichompikia mimi kwa ajili yake, huku anasonya. Kiukweli niliumia, lakini nilikaa kimya. Mara kaingia jikoni na kuanza kupika. Mimi nikaenda chumbani na mwanangu kimya. Baada ya kama dakika 40 nasikia honi ya geti, mume wangu alikuwa anarudi. Dada alienda kumfungulia geti, mimi bado niko chumbani. Nikasikia anavyoingia na akawa anapaki gari, anatoka. Nikamsikia tena sebuleni anamsalimia mama yake. Mama yake akasema sihitaji salamu yako Justin, ninachohitaji ni huyo malaya wako atoke ndani ya nyumba. Na huyo mwanaharamu wake kama ni mke nimekuletea tayari. Alikuzalia damu yako kama hunisikii. Maana siku nyingi nakwambia, basi leo ndo siku nitakapokuvulia nguo uone ulikotokea, zezeta mjinga wewe. Kumekucha. Nikajisemea hapa kumekucha. Justin akasema mama, si ndio umefika? Naomba tukae chini tuongee mamangu. Sio kwa juu juu hivyo. Mamake akasema nani upo juu juu? Unanitusi si ndio? Kweli dawa ulizopewa ni kali Justin. Wewe unakunitusi mimi mamako? Niko juu juu kama breki za ndege mimi, si ndio? Justin nilimsikia akiomba samahani. Akaambia samahani mamangu. Sijamaanisha hivyo mama, samahani. Mama umeshindwa kunielewa, sijamaanisha hivyo mama. Mama mkwe nikamsikia anasema bado unanitusi mimi eh? Kwamba mimi sielewi, kwamba mimi sina akili, si ndio? Aliyekuzaa ni nani wewe? Aliyebeba mimba yako miezi 9 na kukuzaa kwa uchungu ni nani? Ulikuwa unanyonya titi hili usiku na mchana? Nilikonda mimi sababu yako. Ole wako nipe maneno ya kutisha. Justin akaendelea kumuomba samahani mama yake. Akamwambia mama samahani sana. Nimekosa mamangu. Naomba sana unisamehe mama. Mama yake akasema haya, mtoe huyo kahaba humu ndani. Sitaki kumuona. Yaani mwanangu mtoto unaona kabisa sio wako. Watu wanakucheka hujafanana naye hata kitu kimoja. Nakwambia lakini umemganda huyu malaya wako kama ruba. Mwanangu unataka ufe? Una shida na watoto wewe? Vero umemzalisha na kumwacha na ana mtoto. Huyo huyo tu ametulia. Ila ulivyoonja maraya amekupa dawa. Ameweka kwenye uchi wake.
Ukaona Vero ni wa nini? Umeacha mwanao namlea mimi kama nimemzaa mimi. Wewe umeoa mwanamke ana mitoto lundo, unalea watoto wote na unalipa ada. Na bado alivyokuwa mshenzi kaenda kushika mimba ya mwanaume mwingine na kusema ni ya kwako. Bado ushtuki mwanangu? Aliongea mama yake na Justin. Maneno yake hata mimi alinigusa, maana ni kweli mtoto sio wake. Na ni kweli nina watoto wengine. Leo najibu nini? Kipindi najiuliza hivyo nikamsikia mama mkwe anasema, nilikuwa nakwambia sana mwanangu, huyu binti hakupendi. Kakupenda pesa zako. Maana nilikuwa naona kabisa macho yake huyu mwanamke. Niliingia kwenye maombi, nikaoneshwa kabisa sio mke huyu ulioandikiwa na Mungu mwanangu. Nikakwambia ukawa mbishi mamako, sikuchoka. Nimetembea nimeambiwa kabisa uliwekewa nyama wewe mshenzi. Uliwekewa nyama kwenye uchi wake. Siku 7 ikaoza. Kisha akakukaangia ukala mwanangu. Umerogeka. Na bado akaona itoshi huyu mwanamke alivyokuwa mshenzi. Akakuwekea dawa huko chini. Akakuwekea dawa huko chini kwake. Ukimwingia unarogeka. Hapo sio akili zako mwanangu. Umeoa papa la mjini. Umeoa gumegume lililoshindwa mitume mwanangu. Achana nalo hili. Litakuangamiza. Nilikulea na kukusomesha mwanangu, uje uwe mtu unaheshimika. Lakini mwanangu unadharulika sababu ya kahaba huyu. Kweli mwanangu, hatoki mundani wikisarani. Kwanza anakuja stendi asivuna haya, ameninunia, hapendi nije mwanangu, sababu anajua mimi nina sali, nina mtoto. Niliona anaungua na ushirikina wake, na aliweka dawa zake kwenye gari ili nikipanda nipagawe pia. Akaona itosha, akaweka midawa yake kwenye vyakula nile, na mimi aniue, sijui aniroge kama wewe, familia nzima tuwe wajinga kwake. Sasa mimi nasali, naoneshwa kila kitu kama ni shetani ameshindwa, nasema. Aliongea yule mama mkwe, mama yake na Justin. Niliumia sana, maana ni kweli ninakosa, japo hayo mengine nasingiziwa ya kuroga, sio kuroga, lakini niliguswa na kila neno hapo. Akaendelea kusema sitaki kumuona, nimesema mtoe sasa hivi humu ndani. Kiukweli kulikuwa kimya, Justin hakujibu kitu, lakini nikasikia vishindo kama mtu anakuja chumbani. Nikarudi dirishani nikajifanya nambembeleza mwanangu. Justin aliingia akafungua mlango, mimi nilikuwa nalia, lakini nilikuwa nimeangalizia nje, yani nimeangalia kwa upande wa dirishani. Justin akasema mke wangu naomba tuongee. Nikageuka, akanisogelea Justin. Akasema nipe mtoto, nikasema hapana, sema unachokitaka. Akasema mke wangu, najua umesikia kila kitu, mambo yalipofikia ni magumu, na mama amekuja na sera nyingi sana. Kwa kuwa yeye ni mzazi, acha tu kama ambavyo tumeweza kumsikiliza, lakini naomba nikupeleke mahali mke wangu, ukalale huko, kisha mimi nitakuja asubuhi tutaongea. Nikamwambia Justin, umeona iwe hivyo si ndio? Mke wangu, sina nia mbaya, nataka nimtafutie amani mama yangu, asije kupandisha pressure, lakini nakuahidi Lisa, tutaongea hili, tutalisolve. Nikamwambia mtalisolve vipi sasa wakati mtoto sio wako umeambiwa? Mke wangu, mimi siamini katika mfanano, maana hata mimi sijafanana na baba wala mama wala wadogo zangu, lakini sio kwamba mimi sio mtoto wa baba wala sio mtoto wa mama. Naomba sana nielewe, sitaki uumie kwa maneno yanayotupwa kwako. Sawa mke wangu, naomba unielewe, sawa? Niliwaza sana kwa maneno aliyoniambia Justin, nikamwambia sawa. Akasema basi naomba utoke nyuma kule Nenda hoteli mimi kwanza, hata sitosubiri asubuhi, nitakuja sawa. Nikamwambia sawa. Kiukweli nilichukua nguo chache za mtoto na za kwangu chache, kisha nikapita mlango wa nyuma nikatoka. Nilifungua milango ya gari, nikaingia, nikamweka mtoto siti ya nyuma kwenye kakapu kake hivi, nikamweka mwanangu Nadia. Kisha nikapanda ile gari. Nataka kuwasha, alikuwa mama mkwe. Mbio mbio akasema, wewe wewe unaenda wapi na gari hii? Kwani yako hii? Yako nakuuliza. Hebu shuka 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 shuka. Shuka mwanaharamu wewe. Mwanaharamu mkubwa wewe. Alifungua siti ya nyuma akamtoa mwanangu kwenye kikapu akamweka chini. Niliumia, nikamchukua mwanangu, akatoa begi, akalitupia karibu na geti. Justin akatoka hapo, mama yake ananitukana matusi nguoni. Justin akasema, mamangu, hapo humchafui huyu tu, bali na mimi pia mama. Ona mjirani wanachungulia mama, sio vema. Anaondoka tu huyu, kwani shida iko wapi? Aliongea hivyo Justin, lakini mimi nilichukua begi langu kwa aibu na kutoka nje kweli. Watu walikuwa wanaangalia kupitia matobo matobo ya fence. Nilijikaza huku nikijipa moyo kwamba nishapitia fedha kubwa kuliko hii. Mbona bado nipo hai? Niliwaza na kukumbuka namna mama mkwe alivyokuwa ananipenda. Lakini sikumlaumu. Nilijua kiasi gani mimi nimeharibu mimi mwenyewe. Nilifika hoteli nikapewa chumba mme ambacho alikuwa amekifanya booking, kisha nikaingia. Nilimpigia wifi na kumsimulia wifi, akasema pole sana. Pole sana, huyo mama anajaribu kuachanisha kabisa. Lakini fanya kama nilivyokuambia, omba uhamisho, ondoka huko. Nikasema yani acha hii aibu niloipata, kweli acha tu niondoke. Nilimaliza kuongea na wifi, nikamaliza pia kuongea na auntie, nikamtafuta kaka mmoja hivyo wilayani, nikiulizia hatua za kuweza kuhama, na nikahamia moto sio mbaya. Yule kaka akasema hatua zipo, ila ukitaka za haraka haraka lazima utoe pesa milioni 1. Yaani 500,000 mchakato, 500,000 nyingine ikiisha nikiwa nimepokea barua ya uhamisho. Nikamwambia sawa, na kutafutia milioni 1. Usiku ule ukupita hakuja, na kesho yake hakuja siku nzima. Alikuja siku ya tatu na mimi sikumtafuta siku zote hizo. Alipofika tu akaniomba msamaha na kusema kwamba alikuwa anazungumza na familia, kulikuwa kuna kikao cha familia na mama yake pia. Alialika ndugu zao waliokuwepo jirani kuhusu hilo. Nikamwambia bwana achana nalo. Akasema mke wangu, mimi nimekuoa sababu nakupenda sana. Na nimekuoa kwa sababu nakuamini sana. Nakujua ulivyo mtulivu na nakujua ulivyo mwaminifu kwangu. Hivyo sina mashaka na mwanangu kabisa. Nimeongea na mama, ameondoka na yule mgeni wake. Hivyo nimekufuata urudi kwako mke wangu. Nikamwambia kwa hiyo mama amekuelewa au amesemaje? Akasema haina shida mke wangu, wewe twende nyumbani kwanza. Mengine tutaongelea huko huko, maana najua kabisa huna amani hapa na sio mahali salama kwako na mwanangu. Aliponiambia hivyo Justin nikajisemea moyoni, ungejua mama yako yuko sahihi hata usingesema kabisa. Ila asante kwa kunipigania. Basi tuliondoka, akanisaidia kupaki vitu na kumbeba mtoto, tukaenda kupanda gari, kisha tukapita mahali kula hapo papendaga, ndo tukarudi nyumbani sasa. Nilipofika nikamuita dada kwanza. Nitaka nisaidie nguo zingine za mtoto. Dada aliitikia jikoni akawa anakuja sebuleni, lakini Justin alitoka fast akaenda nje. Akamuita dada huku akisema njoo kwanza huko, tutoe vitu kwenye gari kabla hujashika nguo za mtoto. Mimi sikuelewa. Dada alimfuata moja kwa moja nje. Mimi nikaona hapana, mbona kama haiko sawa hii. Nikanyanyuka hadi dirishani nikachungulia. Nikaona Justin anaonesha kidole. Anaonesha kidole kwa dada. Ni kama anamkanya kitu. Kama kawaida wanawake Nikawa na mchecheto kwa kujua sasa. Kwa nini? Ni kama anakanywa kitu. Nikaona mume wangu anageuka, anarudi, na mimi nikajifanya anaenda chumbani tena. Alifungua mlango na mimi ndo napotelea sasa koridoni. Alinifuata chumbani akasema, vipi umechoka? Au unataka kupumzika? Au nikamwambia hapana. Nataka nimlaze tu mtoto ndio amelala. Akasema sawa mke wangu. Nikamwambia hakuna kitu unachotaka kuniambia labda au unachotaka kujua. Akasema mke wangu pumzika, hata kesho siku tutaongea tu. Nikamwambia sawa. Basi kweli nikamlaza mtoto. Lakini ukimya wako ulinitisha sana Justin. Hivyo sikutaka kumwacha na mwanangu hata sekunde moja. Nilitaka hapo hapo na mie nitakapojilaza na mwanangu alale hapo hapo. Justin akaniambia nenda kaoge mtoto nibaki naye. Nikasema nitaoga naye tu, maana nataka akiamka nimuogeshe kisha dada anapomvalisha ndipo. Nikasema nitaoga tu, maana nataka akiamka nimuogeshe kisha dada anapomvalisha ndipo nitaoga. Mume wangu akasema anakuwa huyo atakusumbua sana muda wote uwe naye wewe. Nikasema sana tu. Kweli atanisumbua lakini sitochoka sababu mimi ni mama yake. Tukaongea vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Mtoto akaamka nikambeba nikawa natoka naye, Justin nyuma. Na yani Justin akawa nyuma kama mkia. Nikamwambia vipi? Akasema kwani vibaya kuona mke wangu kila mahali maana nilikumisi. Nikamwambia sio vibaya, nataka nimpe dada amlishe. Akasema sawa twende tu. Nikamwambia sawa. Tulienda wote mpaka jikoni. Sasa mimi nikamuulizia yule dada, nikamuulizia chakula. Akasema amepika ugali laini wa mtoto pamoja na samaki. Nikasema sawa, nipe samaki. Akapakua kanipa. Nikaanza kumtotoa mifupa vizuri huku Justin akiwa amemshika mtoto. Nikamaliza, nikachanganya na mchuzi, nikaanza kumlisha sasa mtoto. Akala kashiba. Nikamwambia yule dada ambebe, mimi naenda kuoga. Akasema sawa. Nilienda zangu chumbani kama kawaida, Justin ni mkia, yupo nyuma. Nilichogundua hakutaka kunipa hata dakika za kuona msichana wa kazi. Basi nikamkaushia, nikajua tu ipo tu siku nitahoji. Siku mbili zilipita, Justin alienda kikazi wilayani, mimi nikabaki na dada la kazi. Nikamhoji sasa, nini kinaendelea? Mbona kama alikuwa ananikwepa? Mbona kama alikuwa ananikwepa dada? Na yeye huku Justin akinichunga. Yule dada akasema hakuna kitu dada. Nikamwambia wewe sikia. Nani alokuleta hapa? Akasema ni wewe dada. Nikasema basi una dakika moja tu ya kuniambia kila kitu. Vinginevyo utaaga mashindano. Yule binti alianza kutetemeka, akasema dada, naomba usimwambie kaka. Maana alisema atanifukuza kazi nikinyanyua mdomo wangu. Nikamwambia wewe niambie. Akasema mamake kaka alikuwa anakusema vibaya na alijua kaka amekufukuza pia. Yule dada aliyekuja alilala na kaka chumbani kwenu. Nikashtuka, nikasema wewe unasemaje? Akasema ndio, alilala na kaka chumbani kwenu. Ndo kaka akasema nisikwambie. Na yule dada wamesema anarudi kuishi hapa baada ya mwezi. Nikasema oh sawa, asante. Nikaenda chumbani sasa kutafakari. Kumbe ishi kwa serious eh? Hapa sina changu. Ngoja kwanza. Nikampigia simu Justin nikamwambia nyumbani kuna shida, naomba shilingi milioni 1. Akasema akirudi atanipa. Nikamwambia wewe zinahitajika sasa hivi. Akasema basi nikitoka hapa nitaenda benki nitakutumia pesa. Nikamwambia sawa. Nilikuwa na tiketi zangu hapo msikilizaji. Nikampigia simu kaka wa usafiri, nikamwambia nataka kuhamia Dar kikazi. Akasema sawa, anasubiri fungu tu. Muda Justin alivyonitumia nikatuma 500,000 kwa kaka yule wa uhamisho. Akasema anaanza mchakato, nikatulia. Baada ya siku mbili Justin akarudi akasema niombe ruhusa kazini twende Dar es Salaam kuna issue tukafanye. Mimi sikujua ni nini, nikakubali, nikaomba ruhusa tukaenda Dar es Salaam. Cha ajabu hatukufikia kwao, tulifikia hoteli. Kisha kesho yake mapema akasema tunaenda Muhimbili. Nikamwambia kuna mgonjwa au? Akasema hapana, twende tu.
Mimi nikamwambia sawa, sikuwa na wasiwasi, nikajua tu labda anataka kufanya mambo yake. Tulienda mpaka pale. Akaandikisha, kisha akapiga simu kwa mtu na kusema kwamba tumefika. Akaelekezwa kwa kwenda, akasema mke wangu, kutokana na makelele ya mama nimeona ni bora mimi nipime tu DNA na mtoto ili mama awe na amani. Nilishtuka. Nikamwambia unasemaje Justin? Usinielewe vibaya mke wangu. Sipendi hali ulionayo. Sipendi hali ulionayo wewe na mamangu. Nataka kila kitu kiwe sawa. Na DNA ndio njia pekee ya kulithibitisha hilo. Nilichanganyikiwa. Sasa mbona naenda kumbuka mimi? Nikasema oh, kumbe. Nilijitutumua hapo. Nikaendelea, nikamwambia unataka umlete baby mama wako, maana ulishalala naye sasa, si ndio? Unanitafutia sababu, si ndio? Hebu niache. Tufanye mtoto sio wako, hebu niache. Nilikasirika, nikageuka nyuma nikarudi, nilipiga hatua huku Justin ananifuata. Hapo nawaza mno, nimekwisha mimi. Nimekwisha. Justin akasema mke wangu, mimi nakuamini, ila nataka kumridhisha mama tu. Mimi sina wasiwasi na wewe, sababu najua mtoto ni wangu. Nikamwambia sasa unajua mtoto ni wako, DNA nini? Unataka umpime mwanao? Mara namuona Othniel mbele yangu, naye kabeba mtoto mdogo. Kaongozana na mdada. Nilishtuka. Maana nilikuwa naongea kwa nguvu kuhusu DNA, nikahisi kasikia. Nilisimama naye alisimama. Tukawa tunatazamana. Mume wangu alipomwona Othniel alisogea mbele akamwangalia, kisha akamwangalia mtoto. Yule dada aliye na Othniel akasema vipi? Mbona umesimama? Othniel akasema twende. Akanipita mimi na Justin pale. Moyo ulinipasuka pa. Uliniuma. Ina maana amenipuuza au ndo kujifanya nijui? Na hajui nipo kwenye hili sakata sababu yake mjinga huyu ananipita tu, sijui naye ndo yupo na mwanamke wake. Nilijiuliza huku nikiwa nimesimama pale pale. Justin akasema yule ni nani? Nikamwambia mimi namjuaje sasa? Kwani najua watu wote wapo yuko kwenye hiyo hospitali? Hebu niache bwana, mimi niende zangu. Nini kwani? Mimi si malaya, muhuni, napimwa DNA. Mwanangu mdogo hivi akachukuliwa mavipimo kisa nini? Sishindwi kule mtoto wangu mimi mwenyewe Justin, sawa? We mbona wale nani wale na Lea kwani wamewahi kulala njaa wale watoto? Hebu niache. Nilipomwambia hivyo Justin akanikamata kwa nguvu akasema usinifanye mimi mjinga wewe, sawa mwanamke? Tunaenda kupima hapa. Hakuna mjadala, sawa? Alianza kunivuta kurudi ndani, nikamwambia hivi, nitapima kwa hiari yangu. Sasa niache, maana nitapiga kelele hapa, naomba niache. Akasema mpumbavu nini? Nimekaa kimya muda mrefu sana, unaona mimi ni mjinga, si ndio? Sina uhakika mtoto ni wangu, twende tukapime DNA. Maana na sasa wanataka kunipanda kichwani kwamba mimi kusoma sijui hata picha sione, si ndio? Twende, na ukiendelea kuzingua nitakuzibua makofi sasa hivi. Aliongea Justin huku akiwa amekasirika sana, na vile na macho makubwa basi aliyatoa yakawa kama gololi vile. Jicho limemtoka kama mjusi kabano na mlango. Macho yanataka kudondoka. Akasema shika njia, vinginevyo nitakudhalilisha hapa, mpumbavu mmoja wewe. Ilinibidi tu niwe mpole sasa. Nifikirie mbinu nyingine, maana najua kabisa mtoto sio wake. Sasa DNA ya nini? Sikujidhalilisha zaidi. Nikamwambia bwana Justin, naomba nisikie basi. Huyu mtoto hajisikii vizuri. Na mavipimo haya yatamfanya ajisikie homa zaidi. Naomba basi kuwa na huruma, tuje hata kesho. Akasema wewe usinitanie. Kipimo ni mate yake na nywele tu. Homa gani unayoongelea wewe? Wewe ukichukuliwa mate unazidiwa? Acha janja janja, leo lazima nijue kila kitu kwa uhakika wake. Nikanywea. Nikawaza hapa nitoroke tu na mtoto. Sina namna. Tulitembea nikamwona tena Othniel amekaa kwenye siti ofisi tunayoelekea sisi. Nikamfunika vizuri mwanangu. Mme akasema mpigie simu kwanza dokta. Nikakaa karibu kabisa na Othniel.
ambaye wakati huo hakuwa na mtoto. Nilikuwa namfunika funika mtoto, naye anasikia joto. Akawa anatoa sasa ile mwanangu. Mara akaanza kulia. Othniel akasema unakazana kumfunika hataki na kuna joto, kwa nini unamfunika? Nikamwangalia Othniel nikamwambia kuhusu. Mara mwanamke wake akaja akakaa naye. Mimi nikawekwa katikati. Mwanangu alikuwa analia kweli kweli, ikabidi nimfunike na kimtandio, nitoe nyonyo ili anyonye, maana sikutaka watu waone nyonyo yangu. Lakini mtoto kama katumwa, alikuwa anajifunua funua mno. Mwanamke wa Othniel akasema, wewe dada, usimfunike huyu mtoto, kuna joto. Na ukiwa mfyele hakuna usista du. Nyonyo linakuwa wazi tu. Nikacheka pale kichini chini. Nikajisema tu msumbufu huyu. Yule dada akavuta kile kimtandio, mwanangu akatulia. Lakini Othniel alivyomtazama yule mtoto na mimi nilimtazama. Yeye nikaona ameshtuka Othniel. Nikavuta ile mtandio nikajifunika tena. Mtoto akaanza kulia. Nikanyanyuka na kusogea naye pembeni, huku nikiwaza Othniel kaona au nini. Leo jamani, siamini kabisa leo kilichokuwa kinanikuta sasa nafanyaje hapa? Si nikutoroka tu, hakuna namna. Nilitazama huku na huko sikumwona mume wangu. Nilishika njia na kuanza kuelekea upande mwingine kabisa. Nafika mbele, Justin huyu hapa. Akasema unaenda wapi? Nikamwambia nakutafuta wewe. Sasa umeniacha pale ndo nini? Mimi mtoto nalia. Akasema tayari twende. Twende. Kweli nilianza kumfuata huku nikipiga hesabu ya kuweza kukimbia. Lakini sikuweza, maana naye alikuwa na wenge sana. Kila muda anageuka nyuma. Tulifika ofisini pale pale tukakuta Othniel na mwanamke wake ana wagonjwa wengine, lakini sisi tukaingia ndani. Daktari alitupa elimu juu ya vipimo, kisha akamchukua mwanangu kipimo pamoja na baba yake. Mimi nilikuwa na wenge sana. Tukatoka nje, Othniel hakuwepo tena. Tukaongozana na Justin mpaka nje. Mimi nikasema Justin, naomba niende kwa kaka maana nasikia kaka anaumwa sana. Akasema nani akakwambia? Nikamwambia wifi kaniambia. Akasema sawa, nakupeleka basi, lakini na mimi nitaenda nyumbani. Nikamwambia sawa. Kweli alinipeleka nyumbani, lakini wifi sikumkuta. Nikawa peke yangu pamoja na dada wa kazi na mwanangu na watoto wa wifi wadogo. Kiukweli nilitawaliwa na mawazo, maana nilijua kabisa majibu yatakayoenda kutoka ni yapi, yani ni majibu ya aina gani. Nilimpigia yule kaka na kumwambia naomba nisaidie wewe haraka sana. Akasema ongeza 300,000 basi. Nikasema pesa ipo, cha msingi hapa nihakikishie. Akasema sawa, kibali kimeandikwa, ukitoa tu 300,000 kesho unakipata. Nikamwambia kibali gani sasa? Akasema si chako cha uhamisho, ambacho utakachofanya ni kuitwa tu wilayani kwako na kupewa data ili uende wilaya ya Temeke, maana ndiko nimekuombea huko. Nikamwambia nakutumia pesa sasa hivi. Akasema sawa. Nilimtumia kweli pesa 300,000, maana nilitaka ndani ya wiki hizo mbili anazo, yani majibu ambayo yeye anaenda kufuata majibu yule bwana, mimi niwe nishapepea tayari. Nikwepe hizo aibu, kufukuzwa na kusingizia watu mimba, yani sikutaka hayo makando kando. Wifi alikuja nikampa story na yote hayo. Kaka alijua, yani kaka alikuwa hajui kabisa. Kakangu yule alikuwa hajui kabisa kitu kinachoendelea. Ni mimi na wifi yangu tu ndo tulikuwa tunaelewa. Akasema tuangaikie tu kibali, alafu mimi natakiwa niwe ni mjanja, nikabebe kila kitu changu mume wangu akiwa yupo ili niweze kuondoka. Nikamwambia sawa wifi. Nikamwambia sawa wifi. Wifi akasema nitakutafutia nyumba na nitatafuta mtu wa kukubebea vitu kutokea huku. Beba vyako tu. Sawa, vyake mwachie. Na ikiwezekana hata kama uhamisho utachelewa, wewe si ushatembeza mshiko, utapotea tu kazini au naomba ruhusa kwa njia ya simu. Nikasema sawa. Tulisuka mpango wetu vyema kabisa mimi na wifi yangu.
Nilikaa siku mbili kwa wifi na wakati wote huo sikuwa na mawasiliano na Justin. Siku ya kuondoka alinifuata akaondoka. Tukiwa njiani tunaenda Tanga, akapigiwa simu kwamba anahitajika Morogoro kikazi. Akasema sawa, kuanzia kesho kutwa anaenda. Kikweli nilishukuru sana moyoni. Niliona kabisa Mungu yuko upande wangu. Nilizidi kuomba rehema zake niweze kuweza kumchomoka. Niweze kuchomoka katika hili janga. Tulifika Tanga. Nikaa tu mkimya, japo mume wangu alikuwa yuko busy sana na muda mwingi ni kama vile alikuwa na mawazo sana. Na tukilala kitandani hakuna story, mwanangu analala katikati, japo mimi nalala macho. Yule jamaa wa uhamisho akasema alitakiwa kuweka sahihi ya mwisho kapata msiba na ni yeye tu ndiye anayeweka hiyo, na atarudi baada ya siku 4. Ui, nikasema sawa. Siku tatu mume wangu alisafiri na mimi nikawasiliana na wifi usiku wake. Niliamua kumtuma dada wa kazi mbali akasubiria mzigo wangu hewa. Yaani mzigo ambao hamna kitu. Yaani hakuna cha mzigo, nilimdanganya tu. Maana niliogopa akiniona atapiga simu na kuharibu deal langu, sikumwamini tena. Hivyo nilienda alienda mjini kabisa huko. Nikasema usipofika alale guest. Nikampa na nauli na pesa. Pale nyumbani gari lilifika mida ya saa 1 usiku, nikafungua geti, gari kaingia ndani, nikakusanya kile kilicho changu nikakipakia. Tulimaliza majira saa 6 za usiku. Na fuso lilikuwa na turubai nyuma. Nilivyomaliza nikawaruhusu wakaondoka na nilibeba vitu vyangu alivyonakuta navyo na nilivyopewa kwenye send off. Huku nikiwa nimepanga mimi kuweza kuondoka kesho yake baada ya kuomba ruhusa kazini.